Habari ya kutwa nzima ya leo, nimekuandalia jinsi ya kupata mitihani ya taifa yenye marking scheme. Jambo tunalofanya, unaweza tumia search engine yoyote kama Google Chrome au Google kama hivi, lakini mimi natumia Chrome. Nitafungua. Baada ya kufungua, nitatype neno Maktaba Tetea, Maktaba Tetea, then nitaifungua namna hiyo. Ikifunguka, nitagusa sehemu ya juu ya resource, itafunguka namna hii. Sasa mimi nataka nipate mitihani ya form 2 yenye marking scheme, mitihani ya NECTA form 2 2024 yenye marking scheme, hasa nichague somo la biolojia. Nitafungua hapa palipoandikwa form 1-2, nitagusa namna hiyo, itafunguka. Ikifunguka, nitakuja kuchagua hiyo somo ambalo tunalitaka sasa, somo la biolojia au biology. Hapo nitagusa somo la biology. Okay, baada ya kufungua namna hiyo, itanionyesha listi ya 24 hadi 2000, hadi mwaka 2000, manake kuanzia mwaka 2000 hadi 2024, miaka ya kutosha kabisa. Kwa hiyo ukiangalia ni miaka mingi ambayo kuna solution utachagua. Sasa mimi nataka nifungue mtihani wa mwaka 2023. Hapa 2023. Kitu nitafanya, nitagusa hiyo sehemu ya solution. Nitagusa hapo penye solution. Gusa neno solution mbele ya huu mwaka uliochagua. Ukishagusa namna hiyo itafunguka. Itafunguka. Mtihani utafunguka namna hii. Sasa ili kujua huu mtihani una solution, angalia hapa palipoandika answers. Hapo mwaka 2023, somo la biology namna hiyo. Kwa hiyo naanza kutafuta tu namna hiyo. Mfano swali la kwanza, Roman ya kwanza ambayo ni iko kwa section A ilisomeka which branch of biology deal with the study of plants? Hapa niko nasoma which branch of biology deals with the study of plants. Ukiangalia A ni botany, B taxonomy, C zoology na D ecology. Jibu sahihi ni botany. Botany ni tawi katika somo la biology ambayo inajihusisha na elimu ya mimea. Kwa hiyo botany is the branch of biology which deals with the study of plant. Kwa hiyo jibu sahihi ni A. Ukiangalia hapa tayari wameweka na jibu hapa kabisa mbele yake, na akaipa na sentence kabisa kwamba botany is the branch of biology focused on the study of plant. Ili kuangalia mtihani haya, walipaswa kuchora microscope. Angalia kuchora microscope nzuri kabisa. Zaidi Maktaba Tetea wameattach au wameambatanisha pia link yao namna hiyo kwa kila page unaweza pata hapo au website yao. Nikushukuru kwa kuwa mdau wa channel yetu na kutakia wakati mwema. Ikikupendeza nikukaribisha ku like, ku comment na kusubscribe kama bado hujasubscribe, ili tuendelee kupeana update mbalimbali. Uwe na wakati mwema.